Timu ya AMASHI TV leo tuko Magunga ambapo tumekuja kumshuhudia mzee Selemani Ramadhani Shefundi aliyekuwa akisumbuliwa na tezi dume, lakini kutokana na hali ngumu ya kiuchumi mzee Selemani Ramadhani Shefundi amesumbuka na ugonjwa huo kwa muda mrefu bila kupata msaada wowote, hali iliyopelekea mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Mheshimiwa Alfred James Kimea kuagiza mzee huyo achukuliwe na kuletwa katika hospitali hii ya Magunga ili aweze kupata matibabu. Katibu wa mbunge wa jimbo la Korogwe mji ndugu Fulgence Komba, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina yangu naitwa Fulgence Gilbert Komba, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Korogwe Mji, Dr. Alfred James Kimea. Ni mbunge wa Korogwe Mji lakini pia ni mbunge wa SADC. Leo tuko Magunga kama ambavyo mnaona, tuko Magunga hospitali. Siku ya juzi Mheshimiwa mbunge alipata nafasi ya kukutana na mzee wetu, Mzee Selemani Ramadhani, mzee ambaye yuko kwenye kata hii ya Magunga kwa Semangube. Lakini baada ya kukutana naye alikuwa ni mzee ambaye ana uhitaji, hususan hasa alikuwa ni mgonjwa, anasumbuliwa na tatizo la tezi dume, lakini pia pamoja na vidonda. Kwa hiyo kwa hali ambayo Mheshimiwa mbunge alimkuta, basi akatoa maagizo ili aweze kuletwa hapo hospitali ya Magunga na kuweza kupatiwa tiba. Lakini ilipofika jana hali ikawa imezidi kidogo. Sasa leo nafikiri tulikuwa tunasubiri kwa sababu ya vidonda, akashindwa kuanza kupatiwa huduma yote ili vile vidonda viweze kukauka kwa maana ya kupona. Lakini leo tuko hapa, tuko naye, tumefika kuangalia uhitaji ambao uko kwa sasa ni dawa ili ziweze kukausha vidonda na baada ya hapo huduma zingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo niko hapa, nilikuwa naongea naye, alikuwa na changamoto ya dawa, dawa zilikuwa zinagharimu takriban kama 30,000 hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge akanituma niweze kuja kumuona maendeleo yake, lakini pia tuweze kumgharamia hizo dawa zinazohitajika ili huduma zingine ziweze kuendelea. Lakini pia sambamba na hapo tumepata fursa ya kuweza kuwaona wagonjwa wengine na kuweza kuwajulia hali na kuwapa pole, lakini zaidi pia kuona maendeleo yao yanaendaje. Lakini zaidi yote pia tunawashukuru kama ambavyo tunaona tuko Magunga, huduma ni nzuri, lakini pia wagonjwa ni wachache. Kwa hiyo tunashukuru pia kuona watu wanapata nafuu na wanaruhusiwa moja kwa moja, lakini wale wachache ambao bado wapo pia wanaendelea kupata huduma ambayo ni nzuri pia. Lakini pia ni wasii na watu wengine pia, kwa watu ambao wana uhitaji mkubwa hususan hasa wazee wetu, hali ambayo inaweza hata ile ya kujipatia huduma za kimatibabu inaweza kuwa ni ngumu. Kwa hiyo tusiache kushirikishana kwa sababu ni matendo ambayo yanatujenga, lakini pia yanajenga imani kwetu pamoja na wazee wetu. Kwa hiyo kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameanza, lakini pia ni wasii na watu wengine pia ambao wana uwezo waweze kujitokeza kuwasaidia watu wengine ambao tunaona wana uhitaji wa kupewa msaada.
Ndugu Matias Cosmas Mdoe ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Magunga. Yeye anaeleza zaidi namna alivyokutana na mkasa wa mzee Selemani.
Kwa majina naitwa Matias Cosmas Mdoe, ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Magunga ambayo iko ndani ya halmashauri ya mji wa Korogwe. Niko hapa Magunga kwa ajili ya kumhudumia ndugu yangu Selemani Ramadhani Shafundi ambaye anatoka kwenye mtaa wa Kwasemangube ulioko ndani ya kata ya Magunga. Ndugu Selemani tulimleta juzi hospitali hapa akiwa na tatizo la tezi dume.
Tezi dume.
Lakini bwana baada ya kufika hapa kuonekana, alionekana pia na vidonda. Kwa hiyo madaktari wakashauri kwamba asifanyiwe operation kwanza, bali watibu kwanza kidonda. Lakini baada ya kupewa dawa juzi jana, hali ikawa sio nzuri, tukamrudisha hapa leo asubuhi. Amepokelewa na amepata huduma pamoja na changamoto ambazo zipo, lakini pia tunashukuru hospitali ya Magunga. Changamoto kwa kweli zilizopo kwake sana ni huduma ya kifedha. Selemani amekuwa na maisha kidogo ni ya duni kiasi kwamba ameshindwa kujigharamia. Tatizo hili alikuwa nalo muda, lakini akawa anashindwa namna ya kuja hospitali kwa sababu ya kipato chake ni kidogo. Baada ya kulitambua hili, mimi kama kiongozi na mwana Magunga, basi niliweza kumpigia simu Mheshimiwa mbunge wa Korogwe mjini Dr. Alfred Kimea na kuzungumza naye juu ya jambo hili. Na baada ya kumweleza Kimea, ndugu yangu yule mtu mwema sana, alitoa maelekezo kwamba tumlete hospitali na aweze kupata tiba. Lakini kabla ya kumpigia mheshimiwa mbunge, tulimpigia Dr. mfawidhi hospitali hii Dr. Heri na kuamuru kwamba tumlete aweze kusaidia kwa namna ambavyo anaweza. Tunamshukuru sana Dr. Heri kwa namna ambavyo amempokea, ameonyesha ukarimu mwingi, ni mtu mwema, mchapakazi, Mtu mwenye uzalendo mwingi kwa Watanzania wenzake. Tunamshukuru sana Dr. Heri na zaidi sana tunamshukuru Dr. Alfred Kimea kwa jinsi ambavyo amejitoa kwa wananchi wake, kwa jinsi ambavyo amekuwa karibu na wananchi wa jimbo lake. Kwa kweli tunamwombea sana Mungu ambariki. Hadi sasa ndugu Sele anaendelea na matibabu kama anavyoonekana hapo, ameshatundikiwa drip ya kwanza na dawa zingine zinaendelea kuchukuliwa. Nashukuru maelekezo ya Mheshimiwa mbunge, amemwagiza katibu wake, amekuja kama alivyoeleza hapa kwamba gharama zote za matibabu basi Mheshimiwa mbunge atazibeba kwa jinsi ilivyo.
Kwa upande wake mzee Selemani Ramadhani Shefundi amemshukuru mbunge wa Korogwe mjini Mheshimiwa Alfred James Kimea kwa namna alivyomuokoa na kumsaidia katika tatizo lake.
Jina langu ni Selemani Ramadhani Shefundi. Mimi nashukuru kwa msaada ambao nimefanyiwa kwa sababu mimi mwenyewe hali sio nzuri pamoja na ndugu zangu. Kwa hiyo nilivyoona viongozi wameingilia kati kama hivyo, mimi nimeshukuru sana kwa sababu tatizo langu litaishi. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mbunge pamoja na mkuu wa wilaya na diwani wote nawashukuru. Nawashukuru zaidi. Tatizo bwana, kwa kweli lina kama mwezi mmoja mpaka dakika hii. Alafu nikashangaa nikatokwa na uvimbe na kutokwa na vidonda. Sasa vile vidonda jana nikashangaa usaha unatoka tu. Nimelala kitandani usaha unatoka. Sasa huoni, nikaamka nikaenda bafuni, nikaenda nikamua vizuri na kusafisha. Basi huoni mpaka leo hii mheshimiwa kama huyo akaniambia twende hospitalini tukaangalie kwamba ni vipi. Sababu dawa walishaninunulia za kunikaushia, alafu bado ina maana ni kama bado.
Na mpenzi mtazamaji wa AMASHI TV, tupo katika hospitali ya Magunga, hospitali ya mji wa Korogwe. Tumekuja kumuona mzee wetu Selemani Ramadhani Shefundi ambaye anasumbuliwa na tezi dume kwa muda mrefu, ambapo mbunge wa Korogwe mjini Mheshimiwa Alfred James Kimea amechukua jukumu la kumsaidia mzee huyu baada ya kuonekana tatizo lake limekuwa kubwa na kukosa msaada. Kwa namna moja au nyingine, mzee huyu amemshukuru Mheshimiwa mbunge kama jinsi ambavyo tumeona, na muda si mrefu atakwenda kupata matibabu na tatizo lake kupona kabisa. Nikiripoti kutoka hapa hospitali ya Magunga iliyopo halmashauri ya mji wa Korogwe, ni mimi Elisante Fungameza wa AMASHI TV.